Mzee Mbwiga mimi alikuwa ni katibu wangu wa CCM wa wilaya hii. Toka nimefika sijawahi kujutia kufanya kazi na Mzee Mbwiga. Alikuwa na unyenyekevu uliopitiliza. Lakini zaidi Mzee Mbwiga, bahati nzuri nilishamwambia akiwa hai, alikuwa amenyoka kama lula na hakuwa mtu wa tamaa. Ukimwona maisha ya Mzee Mbwiga yalikuwa ni ya kawaida, lakini kwa nafasi yake ya ukatibu wa CCM angekuwa mtu wa kujidai. Lakini wakati mwingine hata usafiri alikuwa anaacha, anatembea kwa mguu mpaka ofisini. Alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu mno. Lakini katika utendaji wa kazi, mimi kama mtendaji wake, kwa kweli chama kimepigwa. Nadhani makatibu wa CCM wa kata na wote mliofanya naye kazi ni mashuhuda wa jambo hili. Kwa naomba nitoe pole kwa wote walioumizwa na msiba, lakini jambo moja tu, tumwombee pumziko jema. Na nichukue fursa hii kutoa neno hili kidogo. Mazingira ya kifo chake Mzee Mbwiga, alikuwa anasumbuliwa na presha, lakini alikutwa amedondoka akiwa anapambania uhai wake. Niwaombe sana, niwaombe sana wafiwa wote, niwaombe sana wananchi. Tuko katika msimu fulani, yanaweza akaibuka maneno maneno na kutumiana tumiana. Hebu tumwachie Mungu, na kama ni adhabu, Mungu atatoa adhabu, na kama ni yeye ameruhusu hilo, maanake unaweza ukasema jambo ukampakazia mtu, kumbe jambo aliko hivyo kalifanya Mwenyezi Mungu. Kwa naomba tufunge yote, tumwachie Mwenyezi Mungu na taratibu nyingine zinaendelea vizuri. Mwenyekiti wa mkoa, naomba nichukue fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia anatambua uwepo wa msiba huu na anatoa pole nyingi. Lakini kama mwajiri, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi na timu yote ya uongozi wa chama wanatambua hili na wamesikitishwa sana na msiba wa mtendaji wetu. Kimsingi ilikuwa tuwe nao hapa, lakini chama kiko kwenye mchakato mzito wa uchujaji na wanatoa salamu nyingi za pole kama alivyosema mwenzetu. Na niombe Comrade King'eng'ena na viongozi wengine mtufikishie salamu hizi kwa katibu mkuu. Katibu King'eng'ena amesema ukiangalia gharama za msiba zote za leo zimegharamiwa na katibu mkuu, hasa kule nyumbani tunakokwenda, kuanzia michele, chakula, jeneza hili na mambo mengine yote yamegharamiwa na chama. Kwa tunawashukuru sana, kwamba mtufikishie salamu hizi kwa uongozi wa chama kwa upendo mkubwa huu ambao chama kimeonyesha kwa mtendaji wake. Bila kupoteza muda.